Vyema Mzee Mkapa kwa kuleta mageuzi wakati wa globalization, lakini pia liberal economy au market economy. Hati Mzee Mkapa alikuwa muumini thabiti wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi katika kutatua changamoto zinazotukabili. Alihubiri sana juu ya hili na pia aliutangulia wakati, sababu wakati ule bado nchi yetu ilikuwa ina imani ya kijamaa isiyoamini kushirikiana na private sector, lakini yeye alikuwa na uthubutu wa kutushawishi kufanya kazi na private sector au sekta binafsi. Yumkini wakati ule hatukumuelewa sana, lakini sasa tunaendelea kumwelewa vyema. Muhimu zaidi, alikuwa na ushupavu wa uongozi katika mabadiliko hayo, pamoja na kwa yeye binafsi alikuwa muumini thabiti wa ujamaa, ila kwa wakati ule kama ilivyosema, nchi ikiwa na imani ya ujamaa isiyoamini sekta binafsi. Nakumbuka katika hotuba yake aliyoitoa katika halmashauri kuu ya CCM tarehe 5 Agosti mwaka 2004 kule Dodoma, alizungumzia ushupavu wa uongozi unaohitajika katika karne ya 21. Katika hotuba ile, pamoja na mambo mengine mengi, Mzee Mkapa alituasa kuwa, na hapa naomba ninukuu, alisema kwamba uongozi shupavu hauogopi kubadili mkakati iwapo ni lazima kufanya hivyo. Uongozi shupavu hauogopi kubadili mkakati iwapo ni lazima kufanya hivyo. Akaendelea kusisitiza kuwa tukishaamua sera tunahitaji ujasiri wa kutenda na sio wa maneno. Ukiwepo ubishi uwe wa kasi na ubora wa utendaji na sio tena ubishi wa sera ambao tulikushaiamua. Hapo ni mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ukiangalia, ukisoma kwenye mistari ya maneno hayo, Mzee Mkapa aliusoma wakati tulionao leo. Bado tunaendelea kubishana na sera badala ya kubishana kwenye kasi na ubora wa utendaji wetu, lakini tukikumbatia sekta binafsi. Bado hatuyaamini kwamba sekta binafsi ni mshirika muhimu katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Waheshimiwa wageni waalikwa, nimerejea maneno hayo ya mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa kuonesha maono yake katika ushupavu na ustahimilivu katika uongozi. Hakuogopa kutuambia ukweli kwa dunia ya sasa ni dunia ya uchumi wa soko na kwamba ubia na sekta binafsi ni jambo lisiloepukika. Sasa tumelitambua hilo na kuliainisha katika mikakati yetu ya maendeleo ya kitaifa ndani ya nchi yetu, ikiwemo pia katika mpango mkakati wa tano wa sekta ya afya au Health Sector Strategic Plan HSSP5. Tumetamka wazi kuwa tutashirikisha na kushirikiana na sekta binafsi zikiwemo pia asasi za kiraia katika kufikia malengo yetu ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuwafikishia wananchi wote huduma bora ya afya popote walipo na kwa gharama wanazozimudu.